The highly anticipated meeting between myself as President of the United States of America and President Vladimir Putin of Russia will take place next Friday, August 15, 2025, in the great state of Alaska. Further details to follow. Thank you for your attention to this matter. Ni kauli ambayo imetolewa na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump, akasema mkutano wa hali ya juu kabisa kati ya Rais wa Marekani Bwana Donald Trump pamoja na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin unatarajiwa kufanyika tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, na utakuwa ni mkutano ambao unatarajiwa kufanyika katika eneo la Alaska. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump akielezea kwamba watafanya mkutano huo ambao utafanyika hapo Alaska. Hii ni sehemu ya taarifa ambayo kwa sasa inagonga headline kubwa kwamba Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema anatarajiwa kukutana na Vladimir Putin wa Urusi huko Alaska Agosti 15. Baada ya wiki kadhaa za kuongezeka kwa mvutano kati ya Marekani na Urusi, Rais wa Marekani Donald Trump amezungumza maneno hayo Ijumaa ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwamba atakutana na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin mnamo Agosti 15 huko Alaska katika juhudi za kufanikisha makubaliano magumu ya kumaliza vita vya Ukraine. Rais Trump amezungumza kuwa atakutana na mwenzake wa Urusi katika kipindi cha wiki moja ijayo huko Alaska, na akapendekeza kwamba makubaliano ya baadaye kati ya Moscow na Kiev kumaliza vita yanaweza kujumuisha kubadilishana maeneo ya ardhi. Tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili dhidi ya Ukraine mwezi Februari mwaka 2022, maelfu kwa maelfu ya watu wameuawa huku mamilioni wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Putin alifanya mashauriano siku ya Ijumaa na viongozi wa China pamoja na India kabla ya mkutano huo na Trump, ambaye amekuwa akitafuta njia za kusuluhisha vita vya Ukraine tangu aingie madarakani bila mafanikio makubwa kufikia sasa. Kile kinachosubiriwa kwa hamu, mkutano kati yangu rais wa Marekani na rais wa Urusi Vladimir Putin unatarajiwa kufanyika Ijumaa ijayo tarehe 15 Agosti 2025 katika jimbo kuu la Alaska. Trump aliandika hivyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Twitter pamoja na Truth Social. Mapema akiwa ikulu ya White House, Trump alisema kwamba kutakuwa na kubadilishana maeneo ya ardhi kwa manufaa ya pande zote mbili, yani Ukraine na Urusi, bila kutoa maelezo zaidi. Kremlin yenyewe bado haijathibitisha mara moja tarehe au mahala pa mkutano huo. Raundi ya tatu ya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine haikuzaa matunda hadi sasa na haijafahamika ikiwa mkutano huu mpya utaweza kuleta amani karibu. Mashambulizi ya Urusi yamewalazimu mamilioni kuyahama makazi yao na yamesababisha uharibifu mkubwa mashariki na kusini mwa Ukraine. Putin amekataa mara kadhaa wito wa kusitisha mapigano uliotolewa na Marekani, Ulaya pamoja na Kiev. Pia amekataa kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa sasa, ingawa Zelensky anasisitiza kuwa mkutano kati yao ni muhimu ili kupiga hatua katika mazungumzo ya amani. Katika mazungumzo yaliyofanyika mjini Istanbul mwezi uliopita, wajumbe wa Urusi waliwasilisha masharti magumu ya ardhi kama misingi ya kusitisha mashambulizi yao, wakaitaka Kiev kuachia baadhi ya maeneo inayoyadhibiti na pia kuacha msaada wa kijeshi kutoka mataifa ya Magharibi. Mkutano wa Alaska utakuwa wa kwanza kati ya marais wa Marekani na Urusi walioko madarakani tangu Joe Biden alipokutana na Putin mjini Geneva mnamo Juni mwaka 2021. Trump na Putin walikutana mara ya mwisho mwaka 2019 katika mkutano wa G20 nchini Japan wakati wa muhula wa kwanza wa Bwana Donald Trump, na tangu Januari wamekuwa wakizungumza kwa njia ya simu mara kadhaa. Ifahamike, Kremlin walizungumza tarehe 8 mwezi wa 8 kwamba Putin alimjulisha rais wa China Xi Jinping kuhusu matokeo ya mazungumzo yake na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff aliyefanya ziara mjini Moscow mapema wiki hii. Xi alionyesha uungwaji mkono kwa suluhisho la muda mrefu la mzozo huo, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Kremlin. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la China Xinhua lilimnukuu Xi akimwambia Putin China inafurahia kuona Urusi na Marekani zinaendeleza mawasiliano, kuboresha uhusiano wao na kusukuma mbele suluhisho la kisiasa la mzozo wa Ukraine. Moscow na Beijing zimezidi kuimarisha ushirikiano wao wa kisiasa, kiuchumi na kijeshi tangu kuanza kwa mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine.
Putin pia alizungumza kwa njia ya simu na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi baada ya nchi hizo zote mbili kulaani ushuru mpya uliowekwa na Marekani kutokana na ununuzi wa mafuta ya Urusi ambao umekuwa ukifanywa na India pamoja na China. Xi na Modi wote wamejaribu kupendekeza mipango yao ya amani kwa ajili ya Ukraini, ingawa juhudi hizo hazijapata mafanikio makubwa. Putin aliyewahi kuwa jasusi wa KGB na ambaye ameitawala Urusi kwa zaidi ya miaka 25 alizungumza mwezi Juni mwaka huu kuwa yuko tayari kukutana na Zelensky, lakini tu katika awamu ya mwisho ya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Katika hotuba yake ya kila jioni siku ya Alhamisi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema ni haki kwamba Ukraine iwe mshirika katika mazungumzo haya. Gavana wa Donetsk Vadim Filashkin alisema kuwa familia zilizo na watoto zitaondolewa katika vijiji 19 zaidi mashariki mwa jimbo hilo ambako majeshi ya Urusi yamekuwa yakisonga mbele. Vijiji hivyo ambavyo ni makazi ya mamia ya watu viko umbali wa takribani kilomita 30 kutoka katika mstari wa mbele wa mapigano. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ile tarehe ambayo ilikuwa imesubiriwa na watu wengi sana sasa imekuwa revealed, na hiyo tarehe 15 ndio siku ambayo tunatarajia dunia itaandika historia mpya. Ijapokuwa Urusi wao walitangaza kwamba wanapendekeza Falme za Kiarabu ndio itakuwa eneo zuri kabisa la kufanya mazungumzo. Tunaona wanasema watakutana pale mjini Alaska, na Alaska ni moja kati ya jimbo linalopatikana pale Marekani ambalo lipo kaskazini kabisa magharibi mwa bara la Amerika ya Kaskazini, na lenyewe lipo upande wa kaskazini magharibi mwa Canada, na linatenganishwa na Marekani katika eneo la mpaka wa ardhi. Na kaskazini mwa Alaska kuna bahari ile ya Arctic na kusini magharibi kuna bahari ile ya Pacific. Pia lina pwani ambayo inatazama Urusi katika maeneo kadhaa. Kwa hiyo tunasubiri tuone Urusi watatoa tamko gani, kwa sababu wao tayari walikuwa wametoa pendekezo na ni wapi ambako wangetamani mazungumzo hayo yaweze kufanyika. Sasa Marekani wanataka wafanyie mazungumzo kule kule nchini Marekani, jambo ambalo tunaona ni kama Warusi watakubaliana nalo au wanaweza wakalikataa, kwa sababu kitendo cha kukutana kule kuna mambo mawili. Wakikutana kule, maana yake ni kwamba Vladimir Putin atakuwa amefuata kile ambacho anakitaka rais wa Marekani Bwana Donald Trump, au litakuwa labda ndilo eneo ambalo wameshauriana. Mtakumbuka jana kwenye taarifa ambayo nilitoa, nilisema pamoja na kwamba wamekubaliana mazungumzo yatafanyika, lakini Putin ni lazima atoe taarifa kwa zile nchi washirika ambazo zinapata adhabu kutoka Marekani kwa sababu ya Urusi, na mataifa hayo ni kama China pamoja na India. Na umesikia Putin amewasiliana kwa njia ya simu na Narendra Modi, lakini pia amezungumza na rais wa China Bwana Xi Jinping. Kuzungumza na hao watu wawili maana yake ni kwamba nao wanatoa maoni yao kwamba nini ambacho wanatamani kingefanyika katika awamu hii ya kukutana kati ya Trump pamoja na Vladimir Putin. Na kwa sababu Bwana Donald Trump pia amesema there is further details, kwa maana ya kuna maelezo mengine ambayo yanaweza yakaja, tunaweza tukatarajia either ni mabadiliko kabisa ya ratiba ya kukutana au yatakuwa ni mabadiliko ya venue, kwa maana ya eneo la kukutana kati ya viongozi hao wawili.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.